Yako baada ya juzi kati Harmonize baada ya kutoa alisema kwamba wewe sio msanii mkubwa, ulichukuliaje?
Hatutazungumzia hayo mambo. Mimi ni msanii mdogo, hiyo ndo komesha yake. Mimi sioni kama kuna haja hata kwenye harusi kuongelea mambo yake, au sio bwana? Kiuhalisia ni kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuenjoy na kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. Sioni kama kuna kitu chochote kitaharibika, au sio bwana? Tuna enjoy. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana muhaho na Babalevo, Babalevo nimeanza ubishi tangu mwaka 1994. Nina miaka zaidi ya 20 na kitu katika swala la ubishi tu, miaka zaidi ya 27. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kubishana na mimi, tutabishana, bishana, bishana. Na mimi sina kazi ya kufanya. Kwa hiyo tukianza ubishi ni asubuhi, mchana, jioni tunabishana. Kwa hiyo sasa ukiona mtu anataka mwambie Diamond amkataze Babalevo, atakatazwaje huyu? Kashafunguka.
Na ile kauli ya kwamba Diamond anakulipa ili umtukane Harmonize.
Hiyo ni kauli ya uongo ya kutaka ni kama anamtocha Diamond, kama amtocha hivi au sio bwana, lakini kiuhalisia mimi siwezi kulipwa kwa sababu ya hayo mambo. Hivyo wala Diamond hana huo muda. Wala sijai kukaa na Diamond akaniambia eti nenda kaseme hivi, kaseme hivi, kaseme hivi. Never. Au sio bwana? Ni mimi mwenyewe katika mambo yangu ya kujiongeza. Sasa mtu analalamika, anatengeneza makiki ya ovyo ovyo. So all in all, I'm good na tusherehekee harusi. Naona ndio kilichotuleta, hicho ndio kitu cha msingi. Sasa bwana, yes.
Sasa Baba Levo,
Na nataka kusikia kuhusiana na comment yako ambayo pia ulicomment kwenye mitandao ya kijamii juu ya kauli ya manager wa Diamond Platnumz Babutale. Umesema kwamba Babutale yeye ndio mpumbavu kwa sababu amesema kwamba nyie, wewe Mwijaku pamoja na Juma Lokole ni wapumbavu. Kwa nini umemjibu kitu kama hicho?
Mimi na Babutale tunataniana, kwa hiyo tuko katika mambo yetu ya utani. Kwa hiyo wewe kama umeingia, ingia kivyako, lakini sisi tuko katika mambo yetu ya utani wa hapa na pale.
Lakini Babutale alionekana yuko serious. Utani gani wa namna hiyo?
Serious kwenye nini sasa? Yeye yuko serious, mimi nimeleta utani. Sasa unataka
lakini hujaonyesha utani.
utani unaonyeshwaje kwenye maandishi? Yaani wewe kucheka nini?
Hujaweka emoji ya kucheka labda. Ile comment inaonekana iko serious sana.
Serious gani? Comment itakuwa serious. All yeah, kwa sababu si ndio utani huo.
Umecomment mwisho wa siku ukafuta tena.
Kama ningekuwa niko serious nafuta nini?
Na umecomment kwenye page nyingi sana za
Alafu nikafuta kote. Nimemtania kila kona ya nchi. Alafu nikafuta kote. That is it.
Okay, Baba Levo.
Yule ni bosi wangu, asije kanitengenezea mazingira aje nikafukuzwa kazi. Ndio mnachokitafuta. Nifukuzwe kazi nikae Babalevo amemshambulia Babutale na nini nini. Hapana. Babutale ni boss, ni mbunge, tunaheshimu serikali, au sio bwana, tunaheshimu mamlaka alionayo. Tunaheshimu nafasi alionayo kwa Diamond Platnumz. So that is that enough. Kuhusiana na kwamba alichokiongea kwamba tuache kuongea, jibu pekee la kumpa ni kwamba hatuachi.
lakini
Tutaongea kila kona ya nchi kwa sababu walioyataka wameyataka wenyewe. Umeona vyuma hivyo, ma Rolls Royce manini yaliletwa, watu wakasema oh, ni feki, elelelele, mbona mkuwakataza? Sasa hivi wameanza kuishiwa maneno, akatazwe Babalevo. Sikatazwi sana, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara.
na utaendelea kuzungumza juu ya
Taendelea kuzungumza yale yaliyo mazuri ya bosi wangu Diamond Platnumz.
ina faida gani kwako hii?
Ina faida kwa sababu anazungumzia na mimi ni shabiki yake. Kwa hiyo kama shabiki namfanya msanii anakuwa na amani, anasikia furaha, anatoa mangoma makali, magimi, manini. Album inakuja hapa, mtashuhudia vurugu kubwa. Huyo ndo Diamond Platnumz Simba.
Baba Levo, so far baada ya voice note ile ya Rayvanny kuendelea kulink Diamond.
Ile voice note yule ni muongo. Ile voice note si tunayo, kashaivujisha zamani na akategemea Rayvanny ataharibikiwa na hakuharibikiwa chochote. Kwa hiyo asiseme eti kama ndo ameitoa juzi. Aishaivujisha ikafika WCB ikasikilizwa na haina madhara yoyote. Zaidi na zaidi, Rayvanny ameongezewa mahela, kapiga mangoma na ma Justin Bieber, manani, amepiga magoma na wakina Gimzi, wakina nani, so haina madhara yoyote. Kwa sasa hivi tu alikuwa anataka labda waonyeshe watu. Sasa bwana, kuhusiana na mkataba analalamika kwamba asilimia 60 kwa 40, huwe ni mwehu kusoma. Sulisoma ukaona kabisa kama ni asilimia, unaenda kusaini asilimia 60 kwa 40 na ukakubali kwa sababu ulikuwa unajua kabisa kama unaenda kuingia kwenye kampuni kubwa ambayo itakubeba jina lako ikupeleke mbele. So this time kwa sababu umeshapata visenti unaona zile ni ndogo. Kweli binadamu bana. Kingine alichozungumza Kwanza nendeni mkaangalie video ngoma zake zote alizotoa tangu ametoka WCB hazijawahi kuvuka viewers 16,000. Kwa alipokuwa kule alikuwa na platform kubwa, viewers 20,000, 25,000 tangu ametoka. Kwa angetulia tu, au sio bwana? Kwanza kulaumu watu sio ile mkataba aliusoma na akauelewa. Umeelewa vizuri? That enough.
Okay.